Tunaendelea na Sema na Citizen, na kwa kweli maswali na maoni ni mengi tu sana. Wananchi wanataka kuweza kusaidiwa namna ya kuweza kujiimarisha na kuweza kujisaidia kibiashara. Nafikiri kwamba ni swala ambalo linanipa changamoto kwamba tuweze kuangalia ni jinsi gani wale wawakilishi wa wadi zetu wataweza kutumia mabunge ya kaunti kuhakikisha kwamba kweli kuna viwanda ambavyo vinazalishwa katika sehemu tofauti tofauti, angalau hizi ama pengine hii idadi iweze kupungua. Lakini kuna baadhi ambao wana hela wako tayari kuweza kuanzisha biashara, watakuwa wanapata ushauri baada ya muda usio mrefu. Lakini kabla niende kwa Collins Shitiabai, kuna watu wawili ambao ningependa tuweze kuwatendea haki, maanake wameweza kunigusa sana. Mmoja anasema niko na shilingi zangu 200,000, nataka nianzishe biashara yangu ya welding, nitaanza vipi na hizi fedha? Ili nitakuwa nakupa wewe Miriam. Ana zake 200,000 tayari mfukoni, nataka kusaidiwa na mtu, lakini katika baada ya kufanya utafiti hii ya kuchomelea vyuma ameipenda mno, afanyeje?
Kenye ningemshauri ni hivi, kama unajua kuna ile passion, ukiwa na ile passion ya kufanya kitu, hiyo ndio inakupeanga drive. Sasa ningemshauri ya kwanza kama kuna hizo pesa, kwanza atembelee wale watu wako na hiyo nini ya welding, washafungua hiyo biashara, akuje ajue venye vifaa venye anafaa kutumia ama kutumia kwa hiyo kazi zinafikisha pesa ngapi. Unajua kuna zile anaweza endea zile ni second hand, of which sasa zitakuwa at least bei ya chini kuliko akiendea zile mpya. So ningemshauri wa kwanza aende kwa wale watu wamefungua biashara kwanza aanze kujua hizo machines nitazipata wapi ama nitasource wapi. Alafu kama yeye mwenyewe ndiye atakuwa anajifanyia kazi, aonele kama atakuwa ako na mtu mwingine. Unajua ukiwa peke yako pale kazi inaweza kuwa mingi na unapata wateja wakikuwa wengi, unapata ile deadline umepewa labda haui.
Hauwezi kuitimiza.
Yes. So ningemuuliza tu kwanza afanye hiyo, kama ako na hiyo 200,000 zake, atafute ajue kwenye hizo mashine atasource, alafu ajue hata location pia. Unajua location pia ni ya muhimu juu kwenye location iko pia ina determine venye business itakuwa, juu atafute mahali kwenye kuna ile flow ya watu, alafu atafute ule flow hapo ama kuna watu wengi wenye wako kwa hiyo area.
Hiyo nafasi. Sasa kuangalia mwanzo idadi ya wale watu ambao wanahitaji huduma hizo kwanza, angalia kama kutakuwa kuna soko, maana kila biashara manufaa yake ni soko. Usianzishe biashara ambayo haina soko, utakuwa unahesabu hasara kila siku. Lakini japo wenyewe wanasema faida hasara ndio kawaida ya biashara, lakini hasara mimi sipendi, napenda faida pekee. Kwa angalia faida uweze kuangalia kule Mombasa County 001 ni kwamba leo hii watu wanasubiri kuweza kuangalia uzinduzi wa kihistoria katika eneo la Mama Ngina Drive ambapo watakuwa wanaweka jiwe la msingi la Mama Ngina Waterfront. Ukiangalia ile picha ni kwamba tayari namuona spika wa kaunti ya Mombasa ambaye ameweza kusimama pale akiwa pia vile vile na naibu gavana wa kaunti ya Mombasa wakiwa na kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga miongoni mwa wale wageni ambao wameweza kufika pale pamoja na gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho. Nafikiri kwa hivi sasa wanasubiri muda wowote ujio wake Rais Uhuru Muigai Kenyatta akiwa na naibu wake William Samoei Ruto, na pia nimeweza kumuona waziri wa utalii Najib Balala miongoni mwa wale ambao tayari wamefika katika eneo lile kuhakikisha kwamba safari ya kuweka kivutio cha utalii katika maeneo Mama Ngina Drive inaanza katika siku hii ya leo. Ni siku ya kihistoria sana hususan kwa maendeleo katika kaunti ya Mombasa, na pia vile vile ukiangalia siasa za mapema mwaka jana, labda pengine kuna wengi wasingetarajia kuweza kuona hafla kama hii, lakini kwamba sasa hivi tunazungumza kwa sauti moja na viongozi wako pale, na ni siku ambayo pia vile vile kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga anasherehekea siku yake ya kuzaliwa akiwa anasubiri pia kujumuika na viongozi hao katika uzinduzi. Nitakuwa tunakupeleka moja kwa moja wakati rais atakapokuwa ameweza kufika na naibu wake na kuweza kulakiwa na mwenyeji wao gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho akiwa na naibu wake Kingi, na pia vile vile akiwa na spika wa bunge la kaunti ambaye ameweza kusimama hapo kando. Mwenzetu mwanahabari Francis Mtalaki ako katika maeneo yale, anafuatilia kwa karibu sana kinachoendelea, na muda wowote viongozi watapokuwa wanafika na shughuli kuanza rasmi, Basi bila shaka tutakuwa tunampa nafasi Francis Mtalaki kuweza kutupeleka moja kwa moja. Hayo tutakuwa tunakuja kwao baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini hivi sasa tunaweza kuendelea na mahojiano. Tutakuwa tunakwenda kule Mombasa kuweza kuangalia, maanake nafikiri ukiona viongozi wamesimama pale inamaanisha muda wote kufikia sasa Rais Uhuru Muigai Kenyatta na naibu wake wa rais watakuwa wanafika pale ndani. Tukisalia katika mada yetu, Collins Shitiabai ambaye amekuwa katika maeneo ya Trans Nzoia kuweza kufuatilia mada hii ya leo, ni vyema aweze kutufahamisha wakazi wale wa Kitale wana mipango gani ambao wanatarajia kuweza kuiwekeza katika mwaka 2019 na akiba ambayo watajiwekea kuweza kutimiza malengo yao ya kibiashara. Collins Shitiabai.
Asante Rashid, nimekupata kwa njia iliyo sawa kabisa hapa mjini Kitale. Inasemekana kwamba licha ya kaunti ya Trans Nzoia kujivunia ukwasi wa kukuza mahindi kwa wingi, kwani kaunti ya Trans Nzoia inatoa magunia karibu milioni 6, na magunia haya milioni 6 inaweza kulisha taifa hili kwa zaidi ya miezi 3 hadi miezi 4. Lakini hali ya umaskini inashuhudiwa katika eneo hili, kwani hapo awali tuliweza kuongea na mwenyekiti wa chama cha wazazi, wanasema asilimia kubwa ya wazazi hawawezi kuwapeleka watoto wao shuleni kutokana na ukosefu wa fedha. Hivyo basi wengi wao wanapata hiyo hujuma ya kutokuwa na fedha. Lakini ukiangalia nyuma yangu kuna baadhi ya vijana ambao walijikusanya pamoja wakaweza kukusanya pesa na wakaanzisha sacco ambayo inaitwa Township Empowerment Sacco ambayo inawezesha wakazi wa hapa waweze kupata mkopo. Ni mojawapo ya njia ya kujipatia mapato licha ya kuwasaidia wenzao. Nitazungumza naye, anaitwa Simon Wanambisi, aweze kutuambia je, ni kitu gani iliweza kuwachochea wao kuanzisha mchakato kama huu, na pia hali ya umaskini na wale vijana ambao wanakuja pia kupata mkopo katika eneo hili, je, wanapata hali ngumu ya kurejesha mkopo huo, na pia wanaweza ni matatizo gani ambazo zinawapata? Hebu tuambie, je, ni kitu gani iliwachochea kuanzisha kundi hili, huku ikizingatiwa kwamba hali ya umaskini na imekithiri katika eneo hili?
Okay, sana kwa majina naitwa Simon Wanambisi Makali. Mimi ndiyo mwanachama mkubwa ambaye ni chairperson wa kikundi hiki ambacho mnakiona Township Community Empowerment, na pia ni SACCO. Kitu ambacho kilitufanya tukaanzisha kwa sababu ya kukosa ajira. Sisi vijana tulikuja pamoja tukaona kwamba tukikuja pamoja tukope mikopo alafu tukopeshane sisi wenyewe kwa wenyewe, tutachinusuru, tutafukuza umaskini katika nchi yetu ya Kenya. Hiyo ndio chambo ilifanya tukakuja pamoja.
Okay, wengi wa vijana wanasema hawana nafasi za kazi. Je, mikopo ambayo nyinyi mnapeana na vijana pia wanafaidikaje kutokana na mikopo hizo? Mkopo ambayo mnapeana ni ya kufanya biashara ama ni vijana kwenda kufanyia nini?
Okay, mikopo ambayo tunapeana mikopo kwa wanachama wetu ambao wanaenda kufanya biashara, wengine wanaenda kufanya ukulima, na hii mikopo ingine tunatoa kwa bank na zingine wenyewe tunasanya members kwa members, tunasanya kama shares. Hizo ndio tunapata.
Na vijana wanapata hali ngumu ya kurejesha mikopo hizi ama ni vipi? Ama nyinyi pia mnapata hali ngumu ya kupata fedha hizi na kupata faida? Wale vijana ambao wamechangia katika sako yenu wanapata pia faida kutokana na hali hii?
Vijana wanapata hali ngumu, lakini
Simamia tu hapa alafu angalia kamera.
vijana wanapata hali ngumu kidogo, lakini wanarudisha kwa mikopo wanarudisha pesa kidogo kidogo, na katika hiyo hali inafanya wanakuwa na mioto ya kuja kukopa kila wakati. Hiyo ndio inafanya
Okay. Hebu swali langu la mwisho utuambie, je, ni vitu gani ambazo zinachangia vijana kutowekeza ama kutoweka fedha zao vizuri kwa matumizi ya siku za baadaye?
vitu yenye inafanya
Vijana wasiweke pesa kwa matumizi ya baadaye.
wanakuwa na hali ngumu. Hiyo ndio inatufanya na biashara wanafanya biashara.
Labda Rashid, kama utaniruhusu nizungumze na mmoja hapa, utuambie, je, vijana wa kaunti ya Trans Nzoia wamekumbatia hali ya kuchukua mikopo na kujiendeleza kimaisha? Kwa sababu wengi wanasema hawana nafasi za kazi na mikopo inatakana iwasaidie kufanya biashara na kujiendeleza kimaisha. Wamekumbatia hali hiyo?
Mimi naitwa Bernard Wanjala Nyukuri. Kweli vijana wetu wakati walikuwa pamoja tukashikana, mimi nikiwa hapo, tulishikana kwa ajili ya kumaliza umaskini na shida, kwa sababu shida ya kazi katika nchi yetu. So hii mpoko, pesa zetu nyingi zinatoka kutoka table banking. Tunakutana, tunasanya hizo pesa zikiwa za kutosha, ndio tunakaa chini, alafu tunakawanya the same money kwa vijana wengine, ili hizi pesa zinatosha kwa interest kidogo kidogo.
Na wamekumbatia hali hiyo, ama ni changamoto zipi ambazo zinawapata vijana wa kaunti ya Trans Nzoia katika hali ya kuweka fedha?
Changamoto ambao vijana hupata kawaida, unajua saa hii watu wengi katika Trans Nzoia wanategemea sana biashara ndogo ndogo, wachapata mapato ya kupata biashara kubwa kubwa. So hii biashara kidogo, unajua, unaona inaleta faida ndogo ndogo, na hiyo faida ambayo ndio inawezesha hii vijana kulinda familia yao, kupeleka watoto shule, na hii ndio ilichangia sana kwa hawa vijana wakae pamoja, kwa sababu mikopo kutoka kwa banki inatoa interest kubwa, wakaamua kwamba watajiendelesha wenyewe ili wafanye. Hiyo ni changamoto nyingine. Tena vile mnajua, wengine ni wakulima, bei ya mahindi imeleta shida. Vitu vingine ino unajua hapa tegemeo kubwa katika Trans Nzoia ilikuwa ni ukulima, ndio biashara ifanye biashara vizuri. Thank you.
Kama ulivyosikia Rashid, ni kwamba vijana katika eneo hili wameamua kujisanya pamoja na kutafuta mbinu ya kuweza kuweka akiba ya fedha zao. Baadhi ya vijana wameamua kuweka akiba katika eneo hili ili kuhakikisha kwamba siku za usoni hawahangaiki kupata fedha, kwani asilimia kubwa ya wakazi wa hapa pia ni wakulima wa mahindi, na vile tulivyokuwa tukiona bei ya mahindi imerudi chini, hivyo basi wengi wa vijana pia wanataka kujiingiza katika maswala ya kuweza kuwekeza katika biashara na swala la kuchukua mikopo ndiposa wameipatia kipaumbele. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai na kurejesha kwako Rashid Abdalla.
Colin Shitiabai, asante sana kwa kuweza kuzungumza na wazee. Wameweza kutuambia pesa wanazosanya katika eneo hilo wanakusanya na baadaye kuweza kuhakikisha kwamba wanasaidia wawekezaji kuweza kuendelea. Lakini